الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. معاشر الإخوة والأخوات، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jal na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anwani ya mazungumzo yetu ya leo ni juu ya matukio yatakayotokea kabla ya siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameijalia na kufanya siku hiyo ni siku ambayo kwamba haitambuliwi wala haijulikani na kiumbe yoyote, la malakun muqarrab wala nabiyyun mursal. Hakufunuliwa malaika aliye na ukaribu zaidi na Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, wala mtume yoyote, wala mja aliyemwema ambayo yeye anaweza akatabiri hasa ile wakati kiyama itakapotokea. Kwa ajili hii Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiweka vikao na masahaba yake katika kule kukumbushana juu ya kiyama, kama ilivyopokewa hadith na Hudhaifa Al-Asid Al-Ghaffari anasema, kunna qu'udan natahaddathu fi ghurfatin li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa tumekaa tukizungumza katika kivuli moja katika manyumba ya Mtume, rehma na amani zimshukie yeye. Fadhakarna as-saa, tukakumbuka kiyama. Fartafa'at aswatana, sauti zetu zikanyanyuka juu. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, lan takuna au lan taquma as-saa hatta yakuna qablaha 10 ayat, haiwezi kuwa wala kiyama kusimama kabla haijatukia, yani wakati wake, wakati wa kiyama kuonekana ishara, dalili na mambo ambayo kwamba kwa hakika itakuwa ni yenye kuhofisha kwa wanaadamu. Jibril alayhi salam amekuja kumtembelea Mtume sallallahu alayhi wasallam, na akaja kwake yeye, wa huwa maa ashabihi, hali ya kuwa yuko na masahaba yake. Fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, akaegemeza magoti yake kwa magoti ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa wadaa kaffaihi ala fakhidhaihi, akaweka mikono yake juu ya mapaja ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Masahaba wakawa wanastajabu mtu huyu ambaye hawajamzoea wala hana athari yoyote, hana athari ya safari, hana athari ya uchofu. Wakawa hawajui ni mtu aina gani. Baadaye Mtume akawaambia kuwa huyo alikuwa ni Jibril, jaa liyuallimakum dinakum, amekuja kuja kuwafundisheni dini yenu. Katika yale aliyomuuliza Mtume, kwanza ilikuwa ni Uislamu, pili amemuuliza juu ya imani, na katika hizo imaniyati sita katika Uislamu Moja ni antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, kuamini imanan kamilan juu ya hii siku ya mwisho, kisha kuamini qadar khairihi wa sharrihi, yani khairi yake na shari ambayo kwamba inayotokamana katika qadari ya Allah tabaraka wa taala. Kufaru Quraishin walikuwa wanafanya istihza na kufanya inadi kwa kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa hiyo kiyama itatokea wakati gani. Akasema Allah tabaraka wa taala katika suratu Muhammad aya ya 18, fahal yanzuruna illa as-saa an ta'tiyahum baghtatan faqad jaa ashratuha fa anna lahum idha ja'atuhum dhikrahum, kwani wanangojea illa saa iweze kuwafikia kwa ghafla, ilhali ya kuwa alama zake ishara zake tayari imetokea. Je, kule kukumbuka kwao kutafaa nini wakati hiyo kiyama itakapokuwa ni yenye kutokea? Kwa sababu hali itakuwa ni yenye kubadilika, hofu itakuwa ni yenye kutanda, na kila moja atakuwa ni mwenye kufikiria wakati kama huo nafsi yake yeye mwenyewe. Ikhwata almustami'in, ndugu ambayo kwamba wanayotusikiliza, kiyama kama ilivyotajwa katika Qur'an na katika ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam itakuwa aina mbili. Kuna ashratu saati sughra na kuna ashratu saa al-kubra. Hizo alama ama hayo matukio ambayo kwamba yatakayotangulia kiyama yenyewe, ambayo inaonekana kuwa ni madogo na si madogo kwa hakika, vile hali yake ilivyo, itatangulia hiyo kiyama tena kwa muda mrefu sana, na ni katika yale ambayo watu wameyaona na kisha wameyazoea. Katika hayo yaliyo madogo mengine yametokea na yakaishi, na mengine yanatokea sasa hivi, na mengine yatakuja pamoja na zile alama kubwa kabisa, kwa sababu hizi alama kubwa haijazoeleka kwa watu. Ikitokea itakuwa ni mshtuko mkubwa sana kwa waja wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Katika hayo yaliyo madogo yaliyotokea, kwanza kabisa ni bi'thatu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni kule kutimilizwa na kutumwa kwa Mtume Muhammad. Anasema Mtume, bu'ithtu wa ana wassaa kahataini wa yushiru biusbu'aihi, asema nimetolewa na nimetumwa mimi ilhali ya kuwa kiyama na mimi ni mfano wa vidole viwili alivyoviishiria Mtume sallallahu alayhi wasallam, kidole cha shahada na ya katikati, ile kiasi ambayo kwamba unayoona kuwa kuna umbali, ndiyo kiasi aliyoonyesha Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya yani kutolewa kwake na kule kufika ile kiyama yenyewe, ama kuonekana zile alama kubwa. Miongoni mwa zile alama ambayo kwamba ni utangulizi wa kutokea alama kubwa ya siku ya kiyama ni kifo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hakika kifo chake ilikuwa ni pigo kubwa sana, kiasi hata baadhi ya masahaba ridwanullahi alayhim ajma'in hawakuweza kuamini wala kukubali, mpaka ili walipokumbushwa na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala a'qabikum. Hakuwa Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, isipokuwa yeye ni mjumbe wa Allah tabaraka wa taala, na tayari ametanguliwa na mitume wengine.
Wakaja na kisha wakawa ni wenye kuondoka. Je, akiuawa au akifa ndiyo itakuwa sababu ya nyinyi kurudi nyuma? Katika yale mengine yaliyo madogo ni kutokea fitna kubwa, na Mwenyezi Mungu atuepushe naye. Yaltabisu fihi alhaqu walbatil, fitna hiyo itachanganya haki na batil, watu wasitofautishe baina ya haki ni nini na batil ni nini. Hatta yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran, mpaka mtu anaamka hali ya kuwa ni Muislamu, lakini akiifika jioni tayari ana sifa ya kikafiri. Na kullama dhaharat fitnatun, kila inapodhihiri fitna, qala almu'min, atasema Muislamu, hadhihi mahlakati, hakika hii ndiyo itakayokuwa ni yenye kuniangamiza. Na fitna kama hiyo itaendelea hata tadhhar, mpaka idhihiri fi nnasi ila qiyami saa, mpaka itakapofika ile wakati enyewe ya kiyama kutokea. Na Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam imeelezea kuwa kiyama kiko karibu. Iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, imekaribia hisabu ya watu na wao wako kwenye ghafla, hali ya kuwa wanaipuza kabisa, hawana habari naye. Kwa hivyo, ikhwatal mushahidin, tunaulizana kumcha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na kurudi kwa Allah Tabaraka wa Taala, kwa kuwa hali hii humkumbwa mtu hata kabla ya kuifikia ile kiyama kubwa. Watu wote watatolewa kwa ajili ya kushuhudia vile vituko ambavyo vitakavyotokea siku ya kiyama, lakini mtu inayomngoja yeye ni kifo. Kullu nafsin dha'iqatul maut, na ndiyo tayari kiyama yake ndogo itakuwa imetokea. Fatubu ila Allah, rudini kwa Allah tabaraka wa taala, na iwe ni taubatan nasuha, na kisha tuwe na istidad na tuombe msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Wa'lamu anna as-sa'ata atiyatun la raiba fiha, najueni kuwa kiyama kiko njiani na hiyo hakuna shaka ndani yake. Nas'alullaha azza wa jalla an yaj'alana jami'an mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa jazakumullahu khairal jazaa.